Rheumatic fever. Hii ni moja kati ya changamoto ya maungio ambayo huwasumbua hasa vijana wenye umri mdogo chini ya miaka 14. Sijatambua kama umekutana na mtoto ambaye anapata maumivu ya maungio, aidha viwiko vya mikono, magoti ama mabega, na anapitia maumivu hayo kwa mwendelezo, na pia anapitia dalili kama kupata vipele ambavyo vimekaa kama umbo la kipepeo katika sura, katika paji la uso au mikono au tumboni. Lakini pia mtoto huyu anapitia maumivu ya maungio, kuvimba na kuwaka moto, na anapitia dalili za mzunguko wa damu kama kusikia mapigo ya moyo yanaenda kasi na maumivu ya moyo. Ukweli ni kwamba changamoto hii inaonekana kwa dalili za mifupa na maungio, lakini ni moja kati ya ugonjwa ambao unasababishwa na maambukizi ya virusi. Changamoto hii huongezeka na kuongezeka kadri isipopata tiba, kwa sababu viral disease mara nyingi hazitibiki kwa urahisi. Pindi uonapo mtoto anapitia dalili kama hizi na ana dalili kama nilizozielezea, tambua hii sio changamoto ya kawaida ya maungio, na utakapoiacha inaweza ikampelekea mtoto akapata madhara makubwa ya mfumo wa damu, lakini pia na anaweza kuathirika viungo vikakakamaa na ulemavu. Kupata tiba juu ya changamoto hii pasipo upasuaji, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba zinazoonekana hapa chini nikuhudumie juu ya changamoto yako. Kumbuka, tambua chanzo, kutibu tatizo, ilinde afya yako na Solution City. Usisahau kufuatilia vipindi vyangu vitakavyoendelea ambavyo nitaendelea kuongelea aina mbalimbali za matatizo ya mifupa na maungio, na usisahau kushare, kucomment, kulike pamoja na kusubscribe katika channel yangu ili uendelee kuona vipindi vinavyoendelea. Ni mimi Dr. Evitus.